Ni wakati mwingine tena mzuri, tunapenda kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri sana cha lesoni juma hili, na siku ya leo tumebarikiwa kuwa na marafiki zetu wa miaka 0 mpaka 3 pamoja na wazazi wao. Hebu tafadhali wazazi na marafiki pungeni mkono. Wow. No, tufanyeni tuwakaribishe bwana, tuwakaribishe watoto wenzetu wanaotufuatilia. Wao, karibuni, karibuni sana. Tunajua kuna watoto ambao wanatufuatilia kutoka sehemu mbalimbali. Kule Kenya tuko na marafiki zetu, kule Mwanza, Dar es Salaam na popote pale pia, hata Arusha pia wako watoto wamekuwa wakitufuatilia. Ni wakati wako mzuri sana. Hebu nikualike kwa ajili ya ombi. Tufunge macho, tufunge macho tupate kuomba, na tutaomba wote kwa sauti. Sema asante Yesu.
Asante Yesu
Kwa siku ya leo, utubariki, utufundishe.
kwa siku ya leo, utubariki, utufundishe.
Amina.
Amina.
Wow, asante sana. Najua mtoto pia na wewe umekuwa ukiomba pamoja nasi, si ndio? Ndio. Mungu akubariki. Sasa tujikumbushe kidogo katika somo letu la ngapi?
La pili.
La pili. Somo la ngapi?
La pili.
La pili. Tulipokuwa tumekomea sehemu yetu ya kwanza, somo linasema safina kubwa ya nani?
Ya Nuhu.
Ya Nuhu. Hebu tuende kwa vitendo pamoja na watoto wale ambao mnatutazama. Hebu tuweke mikono yetu tunapotengeneza, tunaposema kichwa cha somo. Wow, tunakusubiri na wewe mtoto hapo nyumbani. Unaweza kuunganisha mikono yako, viganja. Ndio, haya twende safina.
Safina
Safina kubwa ya Nuhu.
ya Nuhu.
Hebu turudie tena kwa mara ya mwisho. Weka mikono yako vizuri, twende safina.
Safina
Safina kubwa ya Nuhu. Wow. Fungu la kukariri mnalikumbuka?
Ndiyo.
Ndiyo. Hebu tuende pia fungu la kukariri natoka kitabu cha Zaburi ya 89 mstari kwanza.
Wa kwanza.
Inasemaje? Fadhiri za BWANA nitaziimba milele. Turudie tena, linasemaje? Fadhiri za BWANA nitaziimba milele. Wow. Sasa tulipokomea sehemu ya kwanza, najua utakuwa unakumbuka vizuri. Tulikomea wapi mtoto unayetufuatilia kutoka hapo nyumbani? Mahali ambako wanyama walikuwa wameingia kwenye nini? Kwenye safina.
Safina.
Ndiyo, na leo hapa tuko na kielelezo cha safina yetu ambayo tumetengeneza watoto hapa kwetu, na mlango wetu. Haya, asante. Hebu nishikilizie hapa. Mmeona mtoto anayetufuatilia? Mzazi pamoja na mlezi pia unaweza ukatengeneza safina pia kwa ajili ya mtoto wako hapo kanisani kwenu au hata nyumbani pia. Na hapa pia wanyama walifanya nini?
Waliingia.
Waliingia. Wanyama walifanya nini?
Waliingia.
Palikuwa na tembo wakafanya nini?
Wakaingia.
Na ndege wakafanya nini?
Wakaingia.
Wewe mtoto nisaidie. Chukua huyo ndege umuingize. Muingize ndani. Amina. Chukua mwingine, naomba mtoto mwingine pia tuaje. Tuchangamke. Njoo, msaidie. Shika, achukue. Muingize ndani. Amina. Haya, muingize ndani. Amina. Asante. Kwa hiyo wanyama ambao waliingia wawili wawili, na ndege pia wakaingia wote wote wote.
Wawili.
Kulikuwa na ndege na wanyama wengine, ng'ombe, kulikuwa na ngamia, kulikuwa na nini? Huyu ni twiga.
Twiga.
Wakaingia na ndege wote. Halafu walipomaliza kuingia, somo letu linatuambia mlango kafanyaje? Kafungwa vizuri kabisa kabisa kabisa.
Ukafungwa.
Na Nuhu aliingia na familia yake yote. Hebu nikuulize, unakumbuka nani aliyefunga mlango?
Alikuwa nani? Mungu wao. Mungu akafunga mlango, akaukaza kabisa, akaukaza. Unaweza kumsaidia mtoto wako akiwa hapo nyumbani, mpeleke mlangoni, ajaribu kufunga mlango na kuukaza, kisha mwambie hata Mungu alifunga mlango wa nini? Wa safina. Ndiyo. Sasa leo tupo katika sehemu ya ngapi? Ya pili. Aha. Walipoingia ndani, watu hawakuamini wa kipindi kile. Mara ghafla mvua ikaanza kunyesha matone madogo madogo. Hebu fanya hivi mtoto uliyeko hapa, uliyeko hapa. Nyanyua mikono yako. Hapo nyumbani msaidie mtoto wako pia, msaidie mtoto wako kufanya hizo zoezi ambazo sisi tunafanya. Hatimaye watu wakaanza kukimbia, wakaanza kukimbia, wakaanza kukimbia, wakaanza kama kielelezo hicho unachokiona hapo, watu walikuwa wanakimbia, wanakimbilia kwenye majumba yao, lakini mvua ilinyesha siku kwa siku, siku kwa siku, maji yakawa mengi, yakawa mengi. Sikiliza, Mungu alituma malaika wake. Wale malaika waliilinda ile safina. Kwa hiyo safina ilikuwa salama, na kadri maji yalivyoongezeka, safina ile ikaanza kuelea juu ya nini? Juu ya maji. Watu wengine wakasema, mimi hamna shida, nitaogelea. Wakaogelea, lakini maji yakawa mengi, yakawa mengi. Nyumba zote zikafunikwa. Palikuwa na milima ikafunikwa, kulikuwa na miti mikubwa sana na mirefu, yote ikafunikwa. Unajua watu waliangamia kwa sababu hawakutii sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Ila habari njema nikwambie, tumekumbushwa hata mwanzoni mpaka kufikia mwisho wa lesoni yetu, somo la pili, msaidie mtoto kujua kwamba Mungu analinda viumbe wake pamoja na watu wake. Wakati maji yanakuwa mengi mengi mengi, Nuhu na familia yake walikuwa salama ndani ya nini? Ya safina. Pamoja na wanyama na wadudu na ndege walikuwa salama ndani ya nini? Safina. Oh, maji yakaongezeka, safina ikaelea juu, ikaelea. Tengeneza safina yako, tengeneza safina, tengeneza safina ielee, safina ielee, ielee safina wao. Safina ikaelea, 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 watu wengi wakafa. Siku zikaenda, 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 siku nyingi, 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 nyingi sana. Mle ndani ya safina kulikuwa na nini unajua? Wanyama. Mungu alikuwa amemwambia Nuhu rafiki yake aweke chakula. Kulikuwa na majani mle. Kwa hiyo wale wanyama walikula yale majani, ndiyo wale ndege walikula nafaka. Kwa hiyo waliendelea kula mpaka muda ulipofika, ardhi ikawa, maji yakawa yamekauka, ardhi ikawa inaonekana tena kwa wakati mwingine. Ndipo Mungu anamwambia Nuhu, sasa unaweza kutoka ndani ya nini? Ya safina. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Nuhu akatoka ndani ya safina, akatazama. Oh, hebu mtoto mmoja aje atusaidie kufungua mlango. Haya, waieleni. Toa, toa, fungua, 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 fungua. Wow, na hii? Bado hii ya chini rafiki. Toa na hii ya chini. Wow, haya fungua mlango. Wow, tumpe amina.
Amina.
Mlango. Haya, mlango ulipofunguka, wanyama na ndege wakaanza kufanya nini? Wakaanza kutoka wote, wakatoka. Jamani, tuwape amina jamani. Wote wakatoka, wote wakatoka, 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 wakatoka.
Amina.
Baada ya maji kuwa yamefanyaje?
Yameisha.
Yameisha, yamekauka, yamekauka, wote wakatoka. Mungu alikuwa amewalinda. Unajua tuko somo la ngapi? La pili.
La pili.
Hebu tujikumbushe somo la pili linasemaje? Unganisha, unganisha mikono yako, twende wote.
Safina
Safina Kubwa ya Nuhu. Turudie tena kwa faida ya mtoto ambaye ndio kwanza amejiunga pamoja nasi. Somo linasemaje? Safina Kubwa ya Nuhu. Wow. Hilo ni somo la ngapi?
La pili.
La pili. Baada ya kuwa wametoka wanyama na familia ya Nuhu, Ndipo Nuhu akawaambia familia yake, basi tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametulinda. Hebu nikwambie mzazi na mtoto mnayenisikiliza mahali hapa, tujifunze kumshukuru nani? Mungu kwa ulinzi wake. Asubuhi unaamka wewe unaenda shuleni, wazazi wanaenda kwenye shughuli, lakini jioni tunakutana nyumbani tukiwa wazima. Tunapaswa kumshukuru nani? Mungu kwa ulinzi wake. Hivyo Nuhu na familia yake walimshukuru Mungu, na sio tu kumshukuru, walikwenda kutoa sadaka. Hebu andaa sadaka yako pia kwa ajili ya kumshukuru Mungu siku ya Sabato. Sawa mtoto, eh? Ni vizuri kumshukuru nani? Mungu. Na walipomaliza kumshukuru Mungu, sema wow. Mungu akaweka agano. Mimi nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa napenda kupinga. Wangapi waliwahi kupinga? Unaenda kwa rafiki yako mnapinga. Naambia huko ni kuweka agano. Mungu akaweka agano pamoja na wanadamu, akaambia sitaigarikisha tena dunia kwa maji mengi. Akasema kwa hiyo nitaweka upinde wa nini?
Wa mvua.
Unaweza kutazama katika kielezo upinde wa mvua. Unapoona upinde, sisi nchi ya Tanzania pamoja na Kenya, Uganda, tunaweza tukaona upinde wa mvua wakati mwingi wa majira ya masika. Wao, upinde huo mzuri, huu upinde una rangi saba. Ukiona upinde ujue ni agano la Mungu na wanadamu, na ni kwa ajili ya Mungu kuweza kutulinda sisi viumbe wake. Wow. Mungu akubariki sana. Tumefikia tamati mwa somo letu la ngapi? La pili. Nikukaribishe tena, usikose katika somo la ngapi?
La tatu.
Somo la tatu. Na somo letu la pili lilikuwa lina kichwa cha somo kinachosema Safina Kubwa ya Nuhu. Fungu letu la kukariri linasemaje? Fadhiri za BWANA nitaziimba milele. Wow. Mtoto uliyekuwa unatufuatilia kutoka huko nyumbani, Bwana na akubariki sana. Ninaitwa Anco Dash kukuletea kipindi chako kizuri cha lesoni juma hili. Iko namba ambayo inapita hapo, unaweza kutumia namba hiyo kwa ajili ya kupata kazi ya nini? Kazi ya mikono. Mungu na akubariki sana. Namba ni 0764008091. Basi niwakaribishe kwa ajili ya ombi. Tufunge macho yetu tupate kuomba. Asante Yesu
Asante Yesu
kwa somo zuri.
kwa somo zuri.
Wewe unatujali,
Wewe unatujali,
unajali na viumbe pia,
unajali na viumbe pia, Na unatuokoa.
na unatuokoa. Asante sana.
Asante sana.
Wabariki watoto hawa,
Wabariki watoto hawa, uwalinde katika kipindi hiki
uwalinde katika kipindi hiki na katika ulimwengu huu mbaya.
Katika ulimwengu huu mbaya.
Tusaidie tukue katika hekima na kimo, tukikupendeza Mungu
Tusaidie tukue katika hekima na kimo, tukikupendeza Mungu Pamoja na wanadamu.
pamoja na wanadamu. Amina.
Amina.
Mpaka wakati mwingine tunasema
Bye.